Sekta ya miundombinu, usafirishaji na uchukuzi vimechangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa Tanzania. Serikali imetoa kipaumbele cha juu kwa uendelezaji wa miundombinu ya usafirishaji na uchukuzi nchini, ikiwa ni pamoja na barabara, reli, bandari, usafiri wa majini na usafiri wa angani. Ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji hasa kwa treni ya Tazara na ile ya kati TRL hadi nchi za Rwanda na Burundi, upanuzi wa bandari zilizopo na usafiri wa anga vitachochea uwekezaji katika sekta mbalimbali nchini. Tayari barabara za lami za urefu wa kilomita 17,742 zimejengwa na tayari madaraja madogo 7,200 na makubwa 12 yamejengwa na mengine 16 yapo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Miongoni mwa madaraja makubwa yaliyokamilika ni daraja la mto Malagarasi, yanayojengwa ni daraja la Kigamboni na ile la mto Kilombero. Madaraja haya yalikuwa ni miongoni mwa matano yaliyopangwa kujengwa katika mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka 5 mara baada ya uhuru. Je, mchango wake kwa uchumi ni upi?
Katika vitu ambavyo ni vikubwa kabisa kwa uchumi wote kukua, ni pamoja of course watu wapo kweli na siasa, uongozi bora na kuwepo, lakini miundombinu ya kusafirisha ndio ya muhimu zaidi ili kuweza kutoa mali na huduma toka sehemu moja hadi nyingine. Na tuseme tu kwamba kuboresha miundombinu ya barabara na reli ni sehemu ya makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nzima, kwamba ili hizi barabara na reli hasa na reli ziweze kuwa na manufaa, lazima zote ziwe za geji moja.
Elias Lukumai ni msemaji wa chama cha wasafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi, anazungumziaje kuhusu sekta hiyo?
Sekta hii ni sekta ya muhimu sana kwa ajili ya bandari yetu kuweza kuruhusu bandari kupokea mizigo na kutoa mizigo, kwa sababu magari haya pia yanavyorudi kutoka nchi za wenzetu yanarudi na mizigo yao ya export, mizigo ya Wazambia kwa ajili ya kuexport kwenda nchi za nje, kama ni kahawa kutoka Rwanda na Burundi, kama ni madini kutoka Kongo. Hivi vyote ni vitu muhimu kwa bandari yetu, ni vitu ambavyo bandari yetu inahitaji, kwa sababu bandari nzuri, wanasema bandari nzuri ni ile ambayo ina mzigo wa import and export, kwa sababu ukishakuwa na mzigo wa import and export inasababisha hata ile mizigo ya importation inashuka bei, au bandari yetu inakuwa bandari ya bei nafuu, kwa sababu meli zinajua tukipiga nanga Dar es Salaam kuna mzigo mwingi wa ku export na kufanya importation.
Mbali na wasafirishaji hao, je, wakala wa forodha pia wana mchango gani kwa uchumi wa nchi hii?
Ni huduma ambayo inalipiwa kwa fedha za kigeni kwa wale ambao wanatoka nchi za jirani wanaotumia bandari ya Dar es Salaam kuja kuchukua bidhaa zao ambazo zinapitishwa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo huduma zote ambazo zinatolewa kwa hao wateja kutoka nchi za nje inaingiza foreign exchange kwenye nchi ambayo inaleta ukuaji wa uchumi, kwa sababu fedha zile za kigeni zinaingia kwenye mfuko wa BOT ambayo inaongezea pato la taifa kwa sababu ya huduma ambayo tunatoa kama clearing and forwarding agent. Pili, huduma ambayo tunaitoa ndio huduma inayochangia kukusanya kodi ya tozo za bandari na pia mamlaka ya TRA kuhusu import duty, VAT kwenye import duty, ambayo kwa mahesabu au kwa takwimu ambazo tunapewa inachangia takriban asilimia 50 au na zaidi ya pato ambalo linapatikana kutokana na makusanyo na kukusanywa na TRA.
Daraja la Kigamboni ni daraja ambalo pamoja na kutoa huduma kwa wananchi pia ni kichocheo kikubwa kwa uchumi wa nchi.
Kiuchumi manake kwamba upande wa Kigamboni patafunguka sasa. Kuna watu ambao wanaogopa kwenda Kigamboni, wana viwanja, wanaogopa kuchukua viwanja Kigamboni kwa sababu ya kwamba hakuna njia ya urahisi ya kufika Kigamboni. Watu wengine wanaogopa sana maji. Kwa hiyo manake itakuwa ni convenient kwa watu kwenda kule upande wa Kigamboni. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mahoteli yatafunguliwa Kigamboni, wawekezaji wengi watakuja, wazalendo na pengine wa kutoka nje vile vile watakuja hapo.
Mtazamaji, endapo sekta hiyo itapewa kipaumbele zaidi, huenda ikawa ni miongoni mwa sekta kubwa katika mchango wa taifa, pamoja na ukweli kuwa bajeti ya fedha katika mfuko wa barabara zimeongezwa kutoka shilingi bilioni 73.08 mwaka 2005 na 2006 hadi shilingi bilioni 866.63 mwaka 2015 na 16. Endelea kufuatilia makala hii ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Jina langu ni Rehema Salim. Asanteni na endelea kutazama Azam News.